Jopo kazi lililochaguliwa na Rais wa Kenya Daktari William Ruto kupitia upya sheria zinazodhibiti maeneo ya kuabudu humu nchini limefanya vikao vyake kaunti ya Isiolo. Wakati wa kikao hicho, jopo kazi hilo limekusanya maoni kutoka kwa wana Isiolo, Askofu Mark Kariuki na mwenyekiti wa jopo kazi hilo.
Tumefika hapa Isiolo leo hii kama task force, Presidential Task Force on Religious Matters, Religion and Regulations and Governance. Na tumekuwa na wakati mzuri sana. Watu wa Isiolo wamejitokelezea vizuri, wamekuja vizuri na contributions ambazo wametoa zimekuwa ni nzuri sana. Hii tunaenda kuchukua maoni ya watu kuhusu shida ama matatizo yaliyomo katika religious organizations, jinsi ambavyo tunaweza kusaidia. Wakenya wanajitokeza vizuri na wako na matumaini ya kwamba patakuwa na jambo ambalo litakuwa lina la msaada kwa organization zote za kidini.
Profesa Musiri Wambua ni mwanachama wa jopo kazi hilo katika masuala ya kisheria.
Tunachofanya ni kwamba tunasoma hizo report ambazo zilitengenezwa hapo awali na zikapeanwa, na tutaandika ripoti ni recommendations gani ambazo hazikufuatiliwa. Kwa hivyo hii haitakuwa kama hiyo lingine, tunaangazia hizo ripoti zote. Tutaangalia ni kitu gani ilikuwa recommended ambayo haikufanyiwa implementation, na tutaandika hapo. Lakini hata hivyo tulikuwa tumepanga kwamba sio recommendations peke yake. Ikiwa kutakuwa na mageuzi ya kisheria kama vile tulivyosema, tutajaribu tuandike, tuseme hiyo sheria ichukue mwelekeo huu na iwe namna hii. Kwa hivyo tukishamaliza kazi yetu, hata kama tutakuja na hiyo draft hiyo tunapeana, na kuna ile process nyingine ambayo inaanza hiyo ya kupeleka mbunge, na hao watachukulia hapo. Sasa tutakuwa tumemaliza. Kwa hivyo tutajaribu kurahisisha hiyo sehemu ya pili ya hiyo process.
Ni wakati wa hafla hiyo ambapo jopo kazi hilo limepongeza muungano wa viongozi wa kidini jimboni Interfaith.
Kitu kimoja tumegundua hapa Isiolo ni kwamba interfaith or interreligious faith or council imeshikana vizuri sana, wanafanya kazi pamoja na kuna amani hapa Isiolo, na tunataka kuwashukuru sana watu wa Isiolo.
Wakazi waliohudhuria walikuwa na haya ya kusema.
Kuhubiri Injili ni calling, ni mwito. Anasema ya kwamba tukisema ya kwamba watu waende kusoma, kusoma ni mzuri. Ni mzuri mtu asome, lakini tukiweka kiwango kusema diploma, degree, tutaweka Mwokozi wetu Yesu Kristo ama Jeremiah ama wale walikuwa mbele, tutaweka hawa viwango gani kwamba alikuwa na degree kiasi gani? So kwangu mimi naona ya kwamba ni mwito kabisa.
Ni zoezi ambalo linatarajiwa kukamilika wiki ijayo katika kaunti ya Nairobi.
14 kama team A, na hizo zingine zote leo hii wanafanya 14. So by tomorrow tutakuwa tumefanya 45, 46 counties, and then wiki ingine tutafanya Nairobi, tumalizie na Nairobi. Tutakuwa tumecover all the 47 counties.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.